Ujambo mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na wachambuzi mabingwa kabisa wa mpira nchini Tanzania. Ninaye Winston Josia, lakini vile vile ninaye Charles Mpunga. Kubwa ambalo limetuleta hapa siku ya leo ni kwenda kuitazama debi ya Kariakoo ambayo inaenda kupigwa siku ya Jumapili pale New Amaan Complex pale Zanzibar. Nadhani watu wengi wameshatua Zanzibar kwa ajili ya mchezo huo. Wazee, mko vizuri?
Njema kabisa.
Sana sana sana.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, debi inakuja hii.
Njema kabisa.
Jumapili tu hapo.
Jumapili.
Watu
Yanga Africa anasema kwamba kama mnyama atakufa itakuwa mara ya saba.
Ndio.
Sasa mbona unacheka?
Alafu sasa muda huo watu watakuwa
Yaani mimi nachocheka, yani Yanga wanajiamini kupitiliza. Mimi nachoamini katika mpira mguu lote linatokea, unajua. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Lakini Yanga wanakwambia yani kwa Yanga hii yani Simba atake asitake Sasa mimi najiuliza Yanga hii confidence wanaitoa wapi?
Mashabiki ya.
Licha kwamba wametoka kushinda mchezo wao dhidi ya JKT goli 5 na Simba ametoka kusare dhidi ya Dodoma. Sasa hizi goli 5 ndio zinawapa kiburi Yanga kusema kwamba bwana hii ngoma tunaenda kushinda. Wakati mimi nikiangalia debi zilizopita, debi kwa unakuwa ni mchezo tofauti kabisa. Wakati mwingine yule ambaye unamtegemea anakuwa dhaifu, unashangaa anaamka mpaka unasema ndio huyu ambaye nilikuwa namchukulia poa. Umeelewa?
Ndio.
Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo ndani.
Winston, kwa nini unahisi Yanga wanajiamini sana kuelekea debi ya Kariakoo?
Hapa sasa naongea kama wao sasa hapa na kisia ni. Kwanza ushahidi wa kihistoria ya kwamba ya mechi sita mfululizo.
Kwa kushinda mechi sita.
Ya lazima moja kwa moja lazima uende kifua mbele. Ya tofauti na yule mtu kwamba kila mchezo umepoteza afu wewe uende as a boss, yani ni kitu kigumu sana. Yani utakuwa wewe si nisemeje, yani unaweza kuaminisha watu kitu ambacho hakipo afu kipo. Yeah, ukiwa na hiyo confidence. Yeah. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa Young Africans yes, ushahidi wa kihistoria na hivyo, lakini hata kikosi tu kama kikosi kwamba kikosi chao wenyewe tayari wana combination nzuri, wanajuana jinsi ambavyo tunacheza.
Kwa maana wamejipata.
Ehe, yani wanajuana jinsi ambavyo wanacheza.
Kwa muda mfupi hivi na sajili walizoingiza.
Ndio, sajili zilizoingiza utaangalia ni chache ambazo zimeingia kwenye kikosi cha kwanza. Wengine wote ni wale waliokuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo anapocheza Mudathir Yahya na Duke Abuya wanajuana kwamba nikimpa pasi hii Duke Abuya najua ataweza kufanyaje kuitumia au itamfikia, na makadirio ya pasi anajua. Nikimpa mpira huu Pacome Zouzoua anajua anaupata kwa spidi yake. Umenipata? Kwamba na Pacome anapenda kuchezaje, anapenda kucheza 1-2, kwamba nikae naye hapa nipe mpira atembee akaombe tena chumba kingine. Umenipata? Au Pacome kwa kuwa ni dribble mzuri anapenda kokota, inabidi niwepo naye karibu kwamba najua muda wote kama atashindwa kupenya kwenye ngome ambayo amewekewa, akanipa mpira mimi kwa haraka. Sio umenipata? Kwa hiyo wanajuana pattern jinsi ambavyo wanacheza. Ehe. Sasa ukijaribu kuangalia kwa Simba utaweza kuona kuna namna kama hiki kitu umekiona, yani kuna namna kila mchezaji anataka acheze kuonesha uwezo wake. Sio umenipata? Libasse Gueye akipewa mpira anataka aoneshe uwezo wake. Sio umenipata? Ino Jospin Loemba akitaka kucheza anataka aoneshe kile kitu alichonacho. Sasa hiyo kuna namna unakuwa predictable zaidi. Sio umenipata? Hata mpinzani atakukaba anaweza kukaba kwa sababu anajua huyu anataka mpira kwanza akae nao ili aoneshe uwezo. Sio umenipata? Ushahidi mzuri kwa mtu ambaye kufuatilia vizuri game na Dodoma Jiji, kama angalia ino Jospin Loemba. Kuna namna alikuwa anataka kuonesha kitu alichonacho. Sio umenipata? The same pia hata kwa Anicet Oura. Sio umenipata? Yupo pembeni mwa kiwanja, anaona kabisa nature ya uwanja iniruhusu mimi kufanya kile ninachotaka kufanya. Why nisirelease pasi mapema? Sio umenipata? Ehe, kwa nafikiri hivyo vitu kuna namna ndo Yanga anasema yes, kama wanacheza hivi tunaweza tukabato nao vizuri tu. Umenipata? Yeah. Kwa hiyo utaangalia kikosi kama kikosi kinajuana, lakini historia ya nyuma bado inawabeba Young Africans. Ndio maana wanaona ya kwamba kuna kwamba watashinda, lakini pamoja na hayo ni nje ya uwanja. Sio umenipata? Ehe, nje ya uwanja kivipi? Issue ya Jonathan Sowah. Sio umenipata? Kuna namna tayari Young Africans wanajua kabisa moja kwa moja predictable squad ama kikosi ambacho kitakuwa kitakavyokuwa. Unajua kama asipokuwa Mwangosi ni Selemani Mwalimu. Sio umenipata? Kwa hiyo tayari kama ni center la sisi tuna mark nani? Lakini kwa Young Africans hata kama wakiwa ni wawili, Prince Mpumelelo Dube. Ile tunasema mtu anatoka anaenda sehemu nyingine, anatoka anakuja sehemu nyingine. Ile moja kwa moja hata kama mkiwajua ni wawili, bado anaweza akawapa tabu. Kwa hiyo hiyo ndio confidence ambayo Young Africans wanaipata. Kwa hiyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia ni kwamba Selemani nani Baraka Mwangosi wa nini sema nile la Nini ya kwanza ile Ya, anasema ile uhakika wa kwanza, uhakika wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza ni mdogo sana kuliko Selemani Mwalimu.
First 11.
Kwa hiyo moja kwa moja na uhakika Selemani Mwalimu ndo ataanza. Upande wa kulia labda kidogo inaweza kuwa ni shida kwamba Anicet Oura au nani Kibisawala. Lakini kwa current performance Kibisawala kwa namna unaweza kuona mambo kabisa yamemgomea. Kwa hiyo moja kwa moja kupitia idadi unaweza kagesi tu kwamba leo Mwenda nitakabana na nani? Na Anicet Oura. Kushoto pia unajua kabisa huku moja kwa moja mimi Zimbwe nitakabana na nani? Na Libasa. Kwa kikosi chao kipo predictable. Hata katika engo ya midfield unaona kikosi chao bado pia ni predictable. Kwa hiyo kwa Young Africans wao inawapa advantage kwamba whom I'm going to mark. Umeona? Yeah, kwa hiyo nafikiri sababu ndio hiyo.
Hii ni Soka Ulevi. Tuko hapa Kiswaga Media, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram na TikTok na Facebook, tunapatikana at Kiswaga Media. Charles.
Naam.
Simba wamesema wao hawawezi kubali kufungwa kwa mara ya saba. Wameshafungwa mara ya sita, lakini mara ya saba wamesema hawawezi kubali kufungwa. Na wanachokuambia Young Africans ili washinde, Pacome akipigwa sindano acheze ndio labda wanaweza akashinda, lakini kama Pacome yuko nje, kwa jinsi walivyojiandaa hawezi kubali kufungwa kwa mara ya saba. Kwa nini?
Mimi nina imani kwanza, dabi ni mchezo mgumu.
Ndio.
Dabi ni mchezo mgumu. Lakini hata Pacome anaweza asicheze na Simba akafungwa vile. Kuna uwezekano huo. Kwa sababu ile ya fighting spirit ya Young Africans, the way ambavyo yani wanaelekea kwenye michezo ya dabi. Unajua Young Africans wana fighting spirit kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi kushinda hata nani michezo ya kimataifa. Hiyo ndiko wazi. Na ukiangalia kwa Simba, Simba wanachotaka sasa hivi ni kufuta ule uteja. Kufungwa mara sita mfululizo kwenye dabi. Ya, lakini kwa sasa hivi wanaweza kujaribu labda kutafuta walau sare ama suluhu kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Wale wametajwa Pacome. Pacome kwa sababu ndo Yeah, ni mashabiki ya.
Hiyo sio mimi, mashabiki.
Naelewa kwa sababu mashabiki si ndo wanatambiana.
Kwamba Yanga hamna kitu pale ni Pacome tu.
Yani Yanga hamna kitu kwa sababu mchezaji ambaye sasa hivi inaonekana ndo kama ndo starman wa ile timu ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ndio iko hivi. Yaani ni lazima Pacome ndo atakuwa anahofiwa sana, na kwenye michezo ya miwili mpaka mitatu ya hivi karibuni ya kwenye dabi Pacome amehusika kwenye kufunga na hata kwenye maamuzi pia. Ukiangalia kwenye ule mchezo ambao uliamua ubingwa, Pacome alitoa pasi ya mwisho akafunga Ya, achana ngao ya jamii kwanza.
Kwa maana ngao ya jamii.
Ile mechi ya mwisho ya msimu 24 25.
dabi.
Ya, alafu kwenye ufunguzi wa ligi kuu ngao ya jamii msimu 25 26, Pacome ndo alifunga goli. Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki wengi wa Simba kuelekea mchezo wa dabi, Pacome ndo huwa anaumiza kichwa. Sio kama hawana wachezaji wengine wazuri Young Africans, hapana. Lakini Pacome ndo bado anaumiza kichwa kwamba inakuwaje.
Niongezee hapo Charles. Hata kwenye mchezo wa 5-1 mtu ambaye alikuwa na wow performance alikuwa ni Pacome Zouzoua. Tena ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ya dabi na bado akashine.
Ile ilikuwa ni mechi yake ya pili ya dabi baada ya ngao ya jamii kule Tanga.
Yapo. Kwenye ligi kuu unamaanisha.
Sasa kwenye ligi kuu ilikuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia Stephane Aziz Ki alikuwepo na ameondoka, si ndivyo? Khalid Aucho alikuwepo ameondoka. Fiston Mayele alikuwepo ameondoka. Faisal Salum alikuwepo ameondoka. Sasa wale wote ukiwaangalia, mchezaji ambaye sasa hivi ndo anausumbua ni nani? Watakwambia ni Pacome. Ya, lakini wana wachezaji wengine wazuri. Allan Okello yuko pale. Utazungumzia na Ndepu yuko pale, Dube yuko pale na ameshakuwa mzoefu kwenye dabi.
Damaro yuko pale.
Damaro yuko pale. Kwa hiyo ukiangalia Mudathiri yupo.
Mudathiri yuko pale.
Kwa hiyo kwanza ukiangalia kwenye machaguzi, machaguzi Young Africans wanayo ya kutosha kwamba Mwalimu Pedro Goncalves anaweza akasema tu bwana nitaanza na fulani, nitaanza na fulani. Yaani kwenye ule upana wa kikosi Young Africans wanao mkubwa sana. Na ndio maana nikasema inawezekana Pacome asianze kwenye huu mchezo, lakini ukashangaa Simba Sports Club akafanya nini? Akafungwa. Yote ni matokeo ya dabi. Lakini nimezungumzia kwenye mentality au ile spirit ya dabi. Rejea kwenye michezo ya nyuma Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Walikuwa dhaifu bin hali. Uchumi ulikuwa ni mdogo sana kwa upande wao, lakini kwenye ligi kuu walikuwa hawawezi kufungwa mara mbili na Simba iko kwenye ubora wa kutosha. Wana quality players wengi sana. Lakini kufungwa ilikuwa ni changamoto hasa kwenye raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza Simba Yanga atakubali apate sare au suluhu. Nikisema sare it means kwamba ni kufungana kwa magoli yanaanzia 1-1 na kuendelea. Nikisema suluhu ni bila kufungana.
Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Young Africans ile mentality walikopo nayo kwamba sawa, wao wanaonekana ni bora, wanatufungaje sisi wale? Wanatufungaje? Lakini Simba nao wanasema kwamba Young Africans tunawapa heshima yao kweli, ni mabingwa wa kihistoria, lakini sisi tunashindwaje kuwafunga wale? Kwa hiyo hiyo mentality ilikuwa ikikinzana kwa pande zote mbili, lakini sasa Young Africans wamejipata na kujipata kwao kwa asilimia kubwa sana imeonekana sasa hivi ni kama wameshika tuseme kwenye mpini, wana wao wanaamua tufanye nini. Sasa ukiangalia confidence ya mashabiki imetengenezwa na ule ubora wa kikosi tuanzie tuseme kwenye mwaka 2021, tuseme hawakuwafunga nje ndani, lakini imani ilianza kufanya ni kurejeshwa taratibu taratibu mpaka sasa Young Africans wanakuwa kwenye ubora. Tuseme msimu wa 2023 24 Young Africans sasa pale ndo wakaanza kumfunga Simba nje ndani, yani home and away, kwamba tunacheza dabi lakini mimi nitafanya nini, nitamfunga. Kwa hiyo ile confidence inazidi kuimarika na kuwa kubwa kwamba kama tunaweza kuwafunga tunaweza kuwafunga tena na tena na tena, according to mashabiki wa Young Africans. Lakini according to timu ya Young Africans wanajua kabisa michezo ya dabi ina maana yake kubwa, na ili ubingwa unoge wa ligi kuu ni lazima umfunge mtani wako wa jadi. Sasa unamfungaje?
Ili tutaniane vizuri kule nje.
Ili tutaniane vizuri. Unajua unamfungaje? Sasa ni kuhakikisha unajipanga vizuri, kwa sababu dabi kila timu ina kambi yake. Mchezo unachezwa kwenye kiwanja kimoja, lakini kama ingekuwa inachezwa mjini Dar es Salaam, Lupaso pale, wangesema kabisa kwamba Simba anatokea Bunju, Yanga anatokea Cape Town. Ni sehemu mbili tofauti, kwamba kila timu inajipanga kadri inavyoweza kupitia uwezo wake. Kituo kimoja sasa hivi wanaenda kucheza ni Zanzibar, kwamba uwanja wa mazoezi ambao watakaochezea Simba ndio uwanja wa mazoezi ambao watakaochezea nani? Watakaochezea Young Africans. Kwa hiyo zile training center I mean. Sasa ukiangalia hapo itakuwa ni majibizano ya kimbinu. Sawa, Simba inaonekana kikosi chao ni predictable na wachezaji wao wanafahamika kwamba fulani atacheza pale, fulani atacheza pale, kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa na madaraja ya juu kidogo kwa kutosha, hasa wale wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa Young Africans machaguzi yanaweza akawa ni tofauti. Inawezekana hata Damaro huyo huyo ambaye unamtegemea akaanza, asianze, akaanza na Will na mambo yakaenda vizuri.
Kwa maana wataangalia uzoefu hapo sasa.
Mbali na uzoefu tu, lakini pia inategemea mbinu zile za kimchezo kuelekea siku yenyewe ya mchezo.
Kwa maana kila mmoja alivyomsoma mwenzie.
Kila mmoja atakavyomsoma mwenzie kwamba kwenye eneo la namba 6 Andabwile itabidi aanze, Damaro itabidi aingie baadaye kulainisha. Inawezekana ikawa ni hivyo. Labda Duke Abuya ataanza na Mudathir Yahya basi. Hiyo inawezekana pia. Mwenda labda inawezekana siku hiyo akaambia Mwenda kwanza tusubirie bench au Kouassi Attohoula akaanza kwenye kikosi. Wana machaguzi Zimbwe, wana machaguzi Mohamed Hussein. Kwa hiyo kocha yeye ana arrogance ya kusema kwamba mimi nina kikosi kipana cha kuanzisha. Bakari Nondo Mwamnyeto yupo pale katikati kwamba sasa hivi amerejea kwenye ule ubora, anaweza kaanza na moja kati ya wale wachezaji wawili, Dickson Job au Ibrahim Bacca, na it means kwamba kwa asilimia kubwa itahitaji labda kwamba ni nani ambaye anaweza akapiga zile pasi za mashambulizi kuelekea mbele. Kama nitahitaji kuanza na mmoja wapo, itabidi nianze na beki mmoja ambaye ni mzuri hewani, anaweza akagongana na anaweza aka intercept kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo itabidi ianze pacha moja ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, kwa sababu ya Mwamnyeto kwamba kuanzisha yale mashambulizi kutokea nyuma, anaweza akachezea ule mpira, kupiga zile forward passes, na mimi kwangu namuitaga ni ball playing defender. Anajua sana kuchezea mpira, lakini sasa ninahitaji ile compact defensive line. Kwa hiyo itabidi nianze na Dickson Job kwenye center back pamoja na Ibrahim Bacca. Kulia nitaanza na Israel Mwenda, kushoto nitaanza na Mohamed Hussein Zimbwe, kwamba it means kwamba hawa ni regular starter na sasa hivi wameshaanza kuzoeana kwamba Dickson Job akiwa anacheza kama right center back atampigia pasi mlinzi wake wa kulia, kwamba anajua nikimpigia Mwenda pasi pale atafika. Ibrahim Bacca anajua kabisa nikimpigia Mohamed Hussein Zimbwe kwenye eneo langu la kushoto, najua atafanya nini?
Atafika.
Atafika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Fredi, kwani kwa anachokielezea Mpunga, kutaka kumuelewa kwa ufupi ni kwamba kuna tofauti kubwa kati ya wanaoanza kwenye kikosi cha Simba na ambao wanatokea benchi. Ndo ambacho anakimaanisha Mpunga kwamba leo Kapombe ndo anaanza kwenye kikosi cha kwanza, si ndio? Daraja lake na David Kameta Duchu unaliona jinsi lilivyo, eh? Yaani kuna gepo ambapo lipo.
Tofauti.
Maanake Moja kwa moja ataanza Shomari Kapombe. Ukitoka hapo then uende labda katika eneo la namba 8, tuseme labda ni Ino Jospin Loemba, si ndio? Kwamba utakuangalia kwa namba 8 asipokuwepo Ino Jospin Loemba, nani ambaye anaweza kaenda kakaa pale na akacheza kama Ino Jospin Loemba? Nenda katika eneo la winga wa kulia ambaye ni Libasse Gueye. Libasse Gueye ikosekana kwenye ile nafasi, unamwona nani ambaye anaweza kacheza kwenye daraja lake? Nipate? Ehe, Anicet Oura kama winga wa kushoto namba 11. Asipocheza yeye manake labda atakuwepo nani? Kibisawala, si ndio? Kibisawala naye utaangalia kwa hivi karibuni amekuwa hana wakati mzuri. Si umenipata? Tayari ushaona kuna gap eh. Aya, angalia kutoka labda hawa tu waliopo tu wawili, mastriker wawili, Selemani Mwalimu na Baraka Mwangosi. Kwa hiyo ushaona tofauti iliyopo eh? Yeah, kwa hiyo kuna ile utofauti wa class kwa maana daraja kati ya mtu anaanza na mtu ambaye anatokea benchi.
Bwana, hii ni Kiswaga Media na hapa ni kwenye Soka Ulevi, niko na mabingwa wa uchambuzi. Mwishoni tumrahisishia naye Bashiri sasa kuelekea dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, aweke mzigo wake.
Ndio. Kuweka mzigo maana
Weekend ile mtu anataka avute mzigo ashushie kidogo huko anacheki.
Sasa hiyo hiyo ulivyoniuliza ni kama jackpot. Jackpot maamuzi yake ni matatu tu. Kwamba sare, mmoja ashinde na mwingine ashinde. Kwa hiyo uchague mmoja. Sasa mimi kama ni issue ya kuwekeza nina option nyingi sana. Yeah, option yangu ni kwamba magoli yasifike matatu.
Kwa timu zote.
Yeah, yani hiyo ni mechi nzima sasa, magoli yasifike matatu. Yeah, ndo naona hivyo kwamba kama mtu atashinda labda 2-0 au kama ni sare 1-1 hivyo, lakini magoli mimi kwa imani yangu naona magoli hayafiki matatu.
Charles,
Goli moja naliona.
Kwa watu wawili au kwa mmoja?
Yoyote ambaye atakaondoka na ushindi au itakuwaje, ila mimi naona kwanzia kianzio ni kuanzia goli
au kwa ambao wanaweka magoli sasa kwa tafasiri ya Mpunga One up kwa Young Africans.
Ni one up.
Wewe unaibashiri, umewasikia?
Sio kwa Young Africans, ni kwa timu yoyote.
Yoyote.
Yaani goli zipatikane popote.
Sasa naenda na mimi naongea sasa kama mimi naweka option zangu mbili, magoli yasifikie matatu, Young Africans to score. Yaani Young Africans afunge goli kwenye ule mchezo.
Kwenye mchezo.
Yeah.
Na Charles?
Mimi goli langu moja tu.
Moja.
Yeah.
Kwa timu yoyote.
Kwa timu yoyote.
Wewe unaibashiri, umewasikia Winston pamoja na Charles. Tumekurahisishia. Hii ni Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fredrick Swaga, nilikuwa na Winston Josia na Charles Mpunga tukitazama debi ya Kariakoo ambayo inaenda kupigwa New Amaan siku ya Jumapili. Nani anaenda kuibuka mshindi? Tusubiri hiyo siku ya Jumapili.